Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni Winner Media, moja kati ya sehemu ambayo unajipatia taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania saa 24. Cha kufanya, bonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa neno subscribe, unakuwa upiti na matukio yetu na kupandishia saa 24 popote ulipo. Bwana, unafahamu kwamba sasa hivi klabu ya Simba imeweza kumaliza mashindano yao. Hapa nazungumzia Simba Inter Cup na kuweza kufanikiwa kuibuka na ubingwa baada ya kuweza kufanikiwa kufikisha pointi 4 kwa kuwafunga Al Hilal ya nchini Sudan na kuweza kutoka suluhu ya bao kwa 0-0 dhidi ya TP Mazembe kutoka DRC ya Congo. Sasa unafahamu kwamba mchezaji ambaye aliweza kuibuka kama mchezaji bora wa mashindano hayo alikuwa ni Larry Bwalya na akakabidhiwa tuzo yake. Sasa taarifa ambazo ziko sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na zikienea sana kuhusiana na sakata la Larry Bwalya kuweza kutimkia TP Mazembe. Sasa unaambiwa kwamba kocha mkuu wa timu ya TP Mazembe Felix Mwamba amesema kikosi cha Simba kimejaa wachezaji wengi na wazuri, lakini akiambiwa kuchagua mmoja kati yao atamchagua Larry Bwalya. Unaambiwa kwamba Mwamba ameyasema hayo wakati alipokuwa kwenye haya mashindano, na akasema kwamba Bwalya ni mchezaji wa kumtizama sana kwa jicho la ziada. Anapocheza anakuwa na vitu fulani ambavyo vinahitaji umakini zaidi ili kuvigundua. Anasema kwamba wachezaji wa Simba ni wazuri sana na kila mmoja kwa nafasi yake, lakini Bwalya ni zaidi sana, anajua nini anakifanya awapo uwanjani. Sasa inaonekana kama huyu Mwamba, kocha mkuu wa TP Mazembe, ameanza kumtolea macho Felix, ameanza kumtolea macho Larry Bwalya kuweza kumsaini kwenye timu ya TP Mazembe, na kauli hii imekuwa ikienea sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba Larry Bwalya anatimkia TP Mazembe, na uongozi wa klabu ya Simba bado haujatoa ufafanuzi kuhusiana na kauli hii kwamba ni kweli Bwalya anatimkia TP Mazembe, na ameweza kuonesha kiwango kizuri kwenye hizi siku za karibuni baada ya kuweza kuonesha kiwango chake kwenye Simba Super Cup na kuonesha umahiri mzuri ambao ameweza kufanya kwenye Simba Super Cup kuibuka mchezaji bora wa mashindano haya hapo. So tutegemee kwamba Larry Bwalya akiweza kutimkia TP Mazembe ama inakuwa vipi? Bado uongozi wa Simba haujafafanua kuhusiana na hichi ambacho kinachoenea kwenye mitandao ya kijamii. Hii hapa ni Winner Media, weka maoni yako. Unahisi Bwalya ni wakati sahihi wa yeye kuweza kutimka kwenye klabu ya Simba kwenda kujiendeleza kwa mashujaa wa DRC ya Congo TP Mazembe, ama ni vipi?